Lango la kwanza ambalo limebeba fursa zilizopo malangoni linaitwa neno la Mungu. Ibrahimu akaambiwa na Mungu baada ya mambo yale, baada ya ushindi, baada ya kuvuka, baada ya kuoa, baada ya kupata watoto, Mungu akamwambia Ibrahimu, manake akamsemesha, kwenye lango lako la fursa kuna neno. Neno ni lango. Bwana alituma neno, Isaka akazaliwa. Bwana akatuma neno, Ibrahimu amtoe nani? Isaka. Ni neno. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 9. Kwa Bwana anaongelea habari ya neno lake. Anasema neno hili lisiondoke kinywani mwako, ulitafakari mchana na usiku. Ndani ya neno ndimo yalimo mafanikio yako. Neno ni lango. Lango la kwanza kwenye maisha ya kila mtu ni neno. Mungu anasema nini kwenye lango lako? Kila mtu hapa ana lango ambalo limebeba fursa. Mbele ya hilo lango lako lazima kuwepo na neno linaloongoza malango yako. Kwa tukiongelea habari ya neno, neno langu si neno lako. Kwa kila mmoja, kwa kadiri ulivyo, Bwana leo analituma neno kwenye lango lako likusaidie. Yohana sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 5 anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno. Kwa hiyo naye neno alikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo hili neno linatoka kwa Mungu, na Biblia inasema pasipo hili neno hakuna kilichofanyika. Yohana sura ya 1 mstari wa 14, andika, naye neno akavaa mwili akazaliwa Isaka. Naye neno akavaa mwili ikazaliwa biashara. Naye neno akavaa mwili ikazaliwa ndoa, akazaliwa mke, akazaliwa mme. Neno likavaa mwili. Si vema mtu huyu hawi peke yake. Kwa neno linapovaa mwili kwenye maisha yako, wewe unamuona Bwana. Ndio maana Wayahudi Yesu alipokuja ameuvaa mwili, wakamkataa, wakasema jambo jema linaweza kutoka Nazareti? Neno akavaa mwili akaja kwetu, na wale tuliompokea neno tumefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale tuliaminio jina lake. Neno akavaa mwili. Unapokwenda kwenye lango la biashara kuna neno. Neno akavaa mwili, akaja mteja. Kwa mteja wako kimuona ni shetani, huwezi kufanya naye biashara. Unaomba Bwana nalituma neno kwa mtu, nenda kwa mtu fulani. Neno akivaa mwili atakuja kwangu, atanifanya mimi niwe baraka kwako. Uwezo ukasema leo nimemuona Katunzi, utasema leo nimemuona Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu.